Tusitumie nguvu nyingi kama wanavyozifikiria watu, na hasa hizi nguvu ambazo zinachagizwa na watu kutoka nje ambao hawapo hapa Tanzania. Sisi tulioko Tanzania na tunaoishi hapa tunaona maisha na tunaishi maisha ya Tanzania. Waache habari ya kusema wanataka kuiondoa CCM kwa njia tofauti na ya kura, kwa sababu zimebaki siku hata 14 sidhani kama zinafika sasa hivi. Ni rahisi waende wakapige kura nyingi, yaani ile hasira yao wapige kura nyingi kukipigia chama cha CUF. Hatujafikia hiyo hatua ya kusema kwamba sisi tuanze kuiga sasa kuwa na sifa ya Madagascar, kuwa na sifa ya si Morocco kule Gen Z sijui na nini na vitu hivyo. Tunao uwezo wa kubadilisha utawala Tanzania bila vurugu yoyote, bila kumwaga tone la damu ya mtu yoyote. Mimi siko tayari kuona tone la Mtanzania linamwagika kwa sababu tu ya kutaka kubadilisha madaraka, wakati tunao uwezo wa kubadilisha madaraka, ya kubadilisha serikali kwa njia ya amani. Na Watanzania wote kwa ujumla wanaweza na waomba sasa waingize pesa kwenye akaunti. Akaunti namba ni NMB 5281 00 30 530 NMB. Jina Gombo Samandito Gombo. Nawaomba sana Tanzania, Watanzania wenzangu waniunge mkono ili tuweze kufika hii safari salama na tuikomboe Tanzania ambayo sasa hivi inaelekea kubaya. Na hatutaki tuikomboe Tanzania kwa njia ya kumwaga damu kama ambayo watu wengine watatetea. Tuikomboeni Tanzania kwa njia ya sanduku la kura ambalo ni wiki mbili tu zimebaki, tutakuwa tumeshaikomboa Tanzania yetu bila tone la damu ya mtu kumwagika.
Kwa jina naitwa Shira Mandoki Mfomi.
Ni nani?
Ni mgombea ubunge jimbo la Mbeya mjini kupitia tiketi ya chama cha Tanzania Labour Party TLP. Baada ya kuendelea na baada ya kuondoka hapa wa rais wangu, nikabaki hapa, akanipa mtaji kidogo, lakini nikakwama njiani tena kutokuwa na mtaji kamili wa kuweza kusafiri kutafuta magari ya matangazo, nikawa nimekwama mpaka sasa nimekwama kwa ujumla, nimekwama baada ya kutokuwa na hela za kutafuta magari ya matangazo.
Maana yake ulikuwa hujajipanga tangu mwanzoni. Kama mngekuwa mlijipanga kama chama, bila shaka sasa hivi tungekuwa tunaongelea kampeni zako kwa hali halisi, namna ambavyo zimekuwa zikiendelea.
Tulijipanga kulinganisha kwamba tutapata ruzuku ya kutosha ili tuweze kupambana na wenzangu ambao wako hapa, lakini tulikwama. Lakini pamoja na hiyo, natarajiwa kupata hela sio muda mrefu, naendelee kumalizia siku zilizobaki. Kipaumbele chetu ni kwamba ni kuboresha mji wa jiji la Mbeya, tuliboreshe, tuliweke liwe safi. Kama nilivyosema, mimi nikiingia madarakani katika jimbo la Mbeya mjini hapa, mimi sasa shughuli zangu ni kutengeneza vivuko ambavyo ni kata hadi kata, kushughulikia wananchi wale wazee wetu ambao wanapata bima ya afya lakini hawatibii. Hilo swala nitalishughulikia, pamoja na shughulikia na kazi ya walinzi ambao wanalinda shule, tunachanga sisi wananchi. Hilo swala nitaliondoa mimi. Serikali lazima iendelee kuwalipa, na nitashughulikia swala la kula watu shuleni, wanafunzi wanapata shida, chakula hawali, hawashibi kabisa. Ndio swala langu nitakaloshughulikia mimi nikiingia madarakani.
Kwa upande wa madiwani, mmesimamisha madiwani wangapi na hali ikoje?
Bwana, hali ya madiwani sina hata diwani hata mmoja. Ni kwa sababu ya chama kilionekana kwamba kimekufa, lakini kaona basi hata kwa sitakuwa na madiwani, lakini naingia mimi mwenyewe ili nikijenge chama cha Tanzania Labour Party.
Bila shaka utashindwa kuwafikia baadhi ya wananchi na maeneo mengine kwa usahihi, kwa sababu huna wale wasaidizi wako. Labda unadhani hii inaweza ikakuathiri vipi wewe na wananchi wako ambao ungetamani wafikie?
Swala langu la muhimu kwanza, swala langu la muhimu kwamba niingie kwanza, hata kama chama hakitachukua jimbo, naingia kwanza nikijenge chama, wanione kwamba TLP kumbe ipo.